Imamu yeye huvuta bangi na yani akiwa kuvuta bangi na zingine huvuta, hufaa kuswali nyuma yake? Na wao wamekosa imamu ila hoyo, au maamuma pia na wao labda huzitia na wao. Kutabaki kuna mambo mawili. Kwanza, huyu imamu ayue jukumu la kibla, hii masulia. Wewe waelekeza watu kwa Mungu, we hali yako namna gani na Mola wako? Dhamana hii, dhamana. Ikiwa dereva aona dhamana ya roho, hii ni dhamana ya dini. Hapa si mahala pa kupiganiwa, hapa si mahala pa kukimbiliwa. Wachukua dhamana ya dini ya watu, wachukua dhamana ya Uislamu wa watu. Kwa hiyo mbore mwenyewe aitenge. Ikiwa hakuitenga, mfuateni kwa njia nzuri. Mumeona la ameshikilia, ikiwa nkutengana hapa kutakuwa mambo ya kupigana bakora, atakao naye kuswali, asotaka ende msikiti mwingine. Walfitnatu ashaddu min alqatli, ikiona utaeta ugomvi. Hajjaji bin Yusuf alikiua watu na ameswalisha watu akamwandama, usiswali nyuma yake, uangalie ungekula mbati. Kwa hiyo ukiona utaeta fitna, jitenge wewe. Umeona waweza kumwambia, na huyu imamu yeye singojee kuambiwa.